Yangu ya Rorya. Ndio maana tuliwahi kushauri hapa, Mheshimiwa Waziri, ni vyema wizara yako ikafanya mchanganuo wa halmashauri ambazo ziko mipakani, mapato yake ni madogo, sio stable, haya sustain, na wakati mwingine yanakwenda wanakusanya kwa kujinyima kwelikweli. Hawa ndio wapewe fedha za miradi ya kimkakati. Lakini unaweza ukaona kwenye mapendekezo ya hotuba yako umesema kwamba sasa tunakwenda kuiboresha, kuichanganua ile 10% ilikuwa inatoka, kwamba itoka 5%, 2% 2. Mheshimiwa Waziri, utakubaliana na mimi kuna halmashauri ambazo kwa mwezi wanakusanya milioni 40 peke yake. Mfano kwangu Rorya. Ukikusanya milioni 40 Rorya, ukitoa 10% ni milioni 4. Ukianza kuigawanya kwa kipindi hiki kwa sasa kwa asilimia 4 4 2, maana yake unaweza ukaona kwamba vijana walikuwa wanapata 1.6 peke yake. Milioni 1,600,000 kikundi cha watu 10 wanaitumia vipi? Sasa umeenda tena umeinyamulisha, umeigawa, unasema itakwenda 2%. Yaani maana yake wao walikuwa wanapata milioni 1,600,000, kikundi cha vijana ambao wako 10 wanapata 800,000 kwenye halmashauri zenye mapato madogo kama Rorya. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama kuna uwezekano tuiache ile 10% iende vile vile 4442 442. Ile fedha 5% ambayo ilikuwa inakwenda kwa ajili ya machinga, tuendelee na mkakati ambao Mheshimiwa Rais ameshatusaidia, amepeleka zaidi ya bilioni 10 kwenye kila mkoa, ziende zikaboreshe maeneo ya machinga. Tusiguse kule. Kwa sababu ukigusa kule, Mheshimiwa Waziri, utakubaliana na mimi, vijana sasa kwa kasi inayokwenda, kwa growth rate ambayo inakwenda mpaka kufika 2025 tutakuwa na vijana wengi sana. Hapa tulivyo kuna msururu wa vijana, makundi ya vijana wameomba mikopo kwenye halmashauri zetu, hawajapewa. Ukipunguza kile kiwango sasa kwenye halmashauri inapokea milioni 40, watu wako 10 wanapokea milioni 8, haitafaa hata kidogo. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa ushauri kwenye hilo tuone namna ya kulifanya. Lakini lingine ni namna ya kuboresha kwenye maeneo ya mipaka. Niliwahi kuchangia hapa, Mheshimiwa Waziri, kutumia fursa za kimpaka kati ya halmashauri ambazo ziko ndani ya nchi na nchi. Mimi kwangu Rorya, Mheshimiwa Waziri, utakubaliana na mimi, nimekuwa nikisema hapa tuna bandari ya Sota pale ndani ya wilaya yangu, lakini haijawahi kuona namna gani inanufaisha uchumi wa nchi yetu. Tuna mipaka yetu pale Kirongo. Nichukue nafasi kwanza kuwashukuru watu wa TRA kuona baada ya kuona nimezungumza kwa muda mrefu sasa wameweza angalau kuboresha sehemu ile. Lakini tukumbuke ndani ya kilomita 35 hakuna udhibiti wowote. Niliwahi kusema hapa kuna ng'ombe wanavuka wanapita ndani ya mpaka ule kwa siku sio chini ya ng'ombe 200 mpaka 300. Serikali inapoteza fedha pale. Ningetamani kwenye bajeti yako Mheshimiwa Waziri uone namna ya kusaidia haya maeneo. Lakini pia niseme kwenye maeneo ya mradi wa mnada wa upili kwenye maeneo ya mipaka kupitia Wizara ya Mifugo. Nimekuwa nikisema vile vile zaidi ya kilomita 35 mpaka 40 ili uweze kutembea pako wazi. Pale chochote kinafanyika, inawezekana ninapozungumza kuna watu wanavusha mifugo. Serikali inapoteza mapato mengi sana pale. Niombe sana nalo hili liangalie. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Waziri, kwenye swala la kulipa kodi, nikupongeze na nishukuru kwa namna ambavyo umeona kwamba sasa vijana wote ambao wanafikisha miaka 18 waweze kuwa na TIN number. Mheshimiwa Waziri, nimekuwa nikisema hapa na ningetamani mwishoni nalo pia ulitolee maelezo. Tunazo taasisi za umma ambazo zinadaiwa zaidi ya bilioni 78 na Wizara ya Ardhi kama